Bwana, mara baada ya hapo jana mnyama kutinga hatua ya fainali, walisema kwamba pengine mnyama anaweza akajivunja na kumkimbia Young Africans, huku Ali Shabani Kamwe akasema ya kwamba anaiona fainali Young Africans na Mlandege Football Club. Tuko na mwamba GB68, karibu tuzungumze naye, nini anakiona kuelekea dabi ya Kariakoo kwenye Muungano Cup. Kwema ndugu yangu GB?
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko safi kabisa.
Sawa, nataka kwanza nijue hali yako kwa sasa mara baada ya kutinga hatua ya fainali ya Muungano Cup.
Mtwanzi gonegele ikaya. Mtwanzi gonegele ikaya.
Una maana gani GB?
Mchumba ameshaingia chumbani. Sasa wewe unamkimbia vipi? Walikuwa wanajidanganya. Sema Steven Barker ni mwalimu ambaye yani anahitaji kila mtu sasa apate nafasi ya kufanya nini? Ya kucheza na amuonyeshe kitu. Na ndio maana alianza na kikosi kile. Kwanza sisi tumepata principle za timu kubwa. Principle za timu kubwa huwa mara nyingi wachezaji wote wanatakiwa wacheze. Umeelewa bwana? Wachezaji wote wanatakiwa wacheze, especially kwa wachezaji wale ambao hawapati nafasi. Mashindano kama haya madogo madogo unatakiwa wapate nini? Wapate nafasi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumefuata principle za timu kubwa. Leo unapoenda Liverpool, Manchester, Man City, kuna wachezaji hawapati nafasi. Ndio wanaocheza makombe ya Carabao, ndio wanaocheza makombe ya FA, ya shirikisho yale, wanapata nafasi nao waonyeshe kwamba wana kitu gani. Lakini kuna timu moja wao kila mchezo, yani kila mashindano aina wachezaji ni wale wale, hawana kikosi kipana. Sisi tuna kikosi kipana, ndio maana leo unamwona Duchu, unamwona leo Mligo, unamwona Vedastus, unamwona leo Mbegu. Sasa tungejuaje kama Mbegu ni Enoki Inonga anayefuata?
Kama Mbegu ni Enoki Inonga.
Enoki Inonga anayefuata jana, si umeona shughuli yake, yani kila kitu na Inonga mtupu ule mtoto. Umeelewa? Kwanza ni beki mstaarabu ambaye anacheza mechi mpaka anamaliza hapati kadi. Jana kapewa nini? Kapewa nani? Kapewa zawadi ya fair play. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye anacheza faulo, achezi faulo za kipumbavu pumbavu. Kwa hiyo ni bonge la beki, tungejuaje sasa kama tungemng'ang'ania Ismail Tule aanze na nani? Na Lucien Deroko. Lakini mwalimu kaona bwana, ngoja nifanye rotation, pumzika Ismail Tule, dogo kaa hapa na Rushin. Rushin toka, ingia Ismail Tule. Yaani mpira ndio unataka vile. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wapate nini? Wapate nafasi ili waonyeshe kile walichokuwa nini? Walichokuwa nacho.
Huyu Mbegu ni kama amekukosha sana GB68. Nini ambacho wewe ni mtu wa football? Nini ambacho unakiona kwa jicho lako la kimpira kwake?
Kwanza ana sifa zote za center back. Center back anatakiwa aanzie kuanzia futi 5.5 6 kwenda juu. Si umeelewa? Mbegu ana futi 6. Si umeelewa? Ni mwepesi. Umeelewa bwana? Body language yake inazungumza kwamba huyu ni center back. Ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kufungua, ana uwezo wa kufanya tackling. Yaani kila unachokijua wewe ambacho kinamhitaji center back awe nacho, yule mtoto anacho. Ana uwezo wa kupunguza, ana uwezo wa kuforce. Akiliona gepo ana uwezo wa kukimbia. Sawa, akamaliza gepo ili kwenda kufanya nini? Kupeleka mashambulizi mbele. Kwa hiyo sio beki wa kawaida kawaida yule mtoto, ile ni hazina ya taifa ya baadaye.
Wachezaji ambao eneo ambalo wanacheza wamefanya makubwa sana. Huyu Hassan Mbegu unamfananisha na nani labda GB?
Hassan huyu Mbegu mimi namfananisha na Enoki Inonga. Yaani yule hana tofauti kabisa na Enoki Inonga au Shemalon Fondo. Yaani hana tofauti. Yaani spidi yake, uwezo wake, akili yake, yani kila kitu unachokijua wewe. Mimi namfananisha na Enoki Inonga au namfananisha na nini? Na Fondo Malon. Kwa hiyo ni beki ambaye atakuja kutupa kitu saa misimu miwili mbele na kuja huko. Tutakuwa hatuna tena shida ya kutafuta nini? Mabeki kutoka nje.
Wakati sasa kwa mwalimu kama alivyoanza kumtumia hapo awe na muendelezo ni pengine awe bora zaidi ya hapo.
Anatakiwa awe anampa dakika 20 mechi akiona haina nani sana intensity sana anampa, sababu bado ana miaka 20 sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa apewe nini? Apewe game time ili aweze kufanya nini? Kuonyesha kile alichokuwa nacho na aongeze game intensity katika nini? Katika mwili wake.
Sawa, Ali Shabani kama alizungumza na kusema anaiona fainali kati ya Young Africans na Mlandege Football Club. Wana Simba mkakaa kimya. Hii inadhihirisha nini sasa baada ya dabi sasa kuonekana?
Unajua siku ile nilikwambia Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo inaonyesha kwa vitendo. Sasa yeye alimaanisha Mlandege watatufunga sisi. Alafu tunashangaa tumewafunga jana Mlandege, wanasema tumecheza na timu dhaifu. Timu dhaifu inamtoa Singida. Lakini Mlandege ameenda amefanya amemfunga. Mlandege jana wamezidiwa. Yaani kiuhalisia, especially kipindi cha pili baada ya kufanya nini? Kuingia wanaume, sawa wenye uwezo mkubwa. Alivyoingizwa Chama, umeelewa bwana? Umeona tayari timu kaona imebadilika, alivyoingia mwalimu, alivyoingia Aura pale ukaona timu imefanya imebadilika, wenye timu sasa wamefanya nini? Wameingia. Na ndio maana assist zote mbili zimetoka kwa nani? Zimetoka kwa Clatous Chota nini? Chama.
Na assist ya goli la tatu imetoka kwa nini? Kwa Haura. Ina maana wale wachezaji walioingia ndio walioenda kutupa nini? Walioenda kuimaliza ile mechi. Kwa hiyo wale watoto walizidiwa. Huwezi kuwalaumu. Wale walizidiwa.
GB, sasa dabi inakwenda kupigwa tarehe 29. Dabi ya mwisho pale pale New Amani Complex ilitoka sare GB 64. Najua hapo utakataa.
Iliitwa uwanja waliuita Guantanamo kama unakumbuka, if you remember. Uwanja waliita Guantanamo lakini matokeo yake ikawa Lounge. Guantanamo Lounge, sio Guantanamo Prison. Sasa sisi tunawaambia ule uwanja mimi naupa jina. Ule uwanja unaitwa Bangkok Hilton Prison. Umenielewa?
Rudia kwanza ni hapa?
Bangkok Hilton Prison ndio jela inayoongoza. Guantanamo mwenyewe cha mtoto wewe. Hiyo jela ni hatari kwa Philippines. Umeelewa? Yaani jela iko katikati ya bahari humo utoke, yaani ukiingizwa humo labda watake kukutoa wenyewe. Lakini sio Bangkok. Bangkok sisi tushaigeuza imekuwa guest. Umeelewa ile mechi ya tarehe 5. Sasa hii inaitwa Bangkok Hilton Prison. Umeelewa bwana? Kitakachoenda kutokea pale watu waamini macho yao. Na tutawavuruga pale na tunakuja kuwavuruga Meja Isamuhyo. Si umeelewa?
GB, pengine mnyama Simba alikuwa na uchu namna gani kuitaka hii dabi? Bwana, maneno yalikuwa ni mengi sana. Walisema kuna mmoja atakimbia na waliokuwa wanamsema ni wewe kwamba wewe utakimbia.
Wengi ndio walizungumza hivyo kwamba sisi tutafanya nini? Tutakimbia. Lakini sisi hatuwezi tukamkimbia Yanga kwa sababu tuna uhakika nini tunachoenda kukifanya katika uwanja nini wa Amani Complex. Kwa hiyo wao ndo walijua hivyo kutokana na rotation ya mwalimu kwamba anaanza na kikosi namba 2. Lakini sasa sisi wachezaji wetu wote wanafanya nini? Wana uwezo mkubwa. Umeelewa? Wana uwezo wa kukupa kitu kile kile ambacho wenzao wanafanya wanakitoa. Kwa hiyo tumemaliza slogan yao, tumeprove kwa vitendo. Jana mtu kachezea chuma tatu safi, mpira mwingi mpaka wanaomba mpira uishe. Si umeelewa eh? Kwa sababu kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Ozil. Walimuita Ozil, aliwasumbua sana Singida. Lakini mwisho wa siku jana alikutana na mtu anaitwa Kante pale katikati na Neo Maema. Na ndio maana unaona Neo Maema, angalia goli alofunga Neo Maema. Lile goli ushawahi kuliona Mapinduzi tangu ianze? Au upande wa pili huku Yanga washawahi kufungwa goli kama lile, Kevin kama ile? Magoli yao mpaka waingie ndani ya sita, mabeki wafanye delaying, watanuke, wawaachie nafasi ndio wafunge. Sisi tunafunga magoli ambayo yani yanafatiki. Si umeelewa? Angalia goli la kwanza alilofunga mwalimu, angalia Chama alivyochukua ule mpira. Yaani mabeki wawili na golikipa wote wamelazwa chini. Alafu mwamba akaifanya nini? Akaipiga minus. Sawa, mwalimu akaisukuma kama ilivyo. Goli la pili angalia lilivyofungwa na Aura katikati ya mabeki. Si umeelewa? Goli la tatu katikati ya mabeki. Yaani yale ndo magoli ambayo yanafungwa na wachezaji wakubwa.
Ibi mnyama sasa kombe liko pale Young Africans, vita kubwa kweli kweli, bato kubwa kweli kweli. Kombe liko pale Young Africans, mnyama Simba. Unakwenda kuchukua kombe pale GB?
Bwana, kombe tunalibeba. Yaani huyu tunamnyang'anya kikombe kimoja kimoja na tunaanza kumnyang'anya kikombe cha nini? Cha Muungano. Si anacho yeye. Sisi tunaenda kumnyang'anya kile kikombe. Yeye alitunyang'anya lakini sisi hatukuwepo. Hatukushiriki mwaka jana. Tulikuwa mabingwa watetezi lakini hatukushiriki. Akakichukua kile kikombe. Sisi sasa tunamnyang'anya yeye, yeye ndio bingwa mtetezi na yeye ndo tunaenda tunamnyang'anya.
Maneno yako GB 64, kama umepigwa mara 6 safari unajiamini nini?
Nakwambia tunakwenda kumnyang'anya. Wewe angalia ile mechi ya kwanza ilivyochezwa. Pale Libe Segue amefanya nini? Amepumzishwa. Anasubiria mkakati ule. Huwezi ukaumiza wote.
Sasa GB, pengine sasa ni wako, tumeona mechi iliyopita amemfunga Azam Football Club na amepiga mechi bora kweli kweli GB 64, na uwezo wake, ubora wake, huhofii chochote kutoka kwake.
Yanga hawakuifunga Azam, Yanga wamemfunga Akaminko.
Yanga Kwa nini GB?
Kafunga Akaminko. Akaminko ndio chanzo cha magoli yote, mipira yote imepitia katikati. Yeye ndio defensive midfielder ambaye anatakiwa alinde back four yake. Umeelewa? Lakini Akaminko akikutana na Yanga huwa mara nyingi anakuwa na ulegevu fulani. Lakini akikutana na Simba ndo anakaza. Si umeelewa? Akaminko namjua mimi sio yule. Kwa magoli yale wamefungwa Akaminko, hajafungwa nini? Hajafungwa Azam.
Kwa hiyo mnyama namuona anaondoka na goli ngapi GB 64 kwa kumwangalia angalia chini ya Steve Barker?
Hii chuma kuanzia goli 2. Faidika na GB 64 hii kuanzia goli 2.
Si ikatokea sare GB 64.
Nakwambiaje kuanzia goli 2? Yanga hajawahi kutufungwa Zanzibar sisi.
Naweza mkaenda matuta GB 64.
Nakwambiaje Yanga hajawahi kutufunga hii kuanzia goli 2. Mimi tukishinda kwa matuta sitofurahia huu ubingwa.
Ukishinda kwa matuta Unahitaji dakika 90 ziamue.
sitafurahia huu ubingwa. Dakika 90 ziamue mechi.
Balala Elie Mpanzu, wengine wanasema kwamba ni kama amezaliwa upya. Wewe umemshuhudia jana GB.
Nimeona kuna bwana mmoja anaitwa Machili Yanga.
Anamuomba injinia amsajili Elia Mpanzu. Namkumbusha asijisaulishe, tayari ana miaka miwili mingine, jumla ana miaka 3. Walete bilioni 5.
Bado wanamtamani.
Wanamtamani. Yaani Yanga walivyo kama mafisi. Wakiona mkono unatembea vile anajua mkono unadondoka. Kumbe ule mkono ndo kawaida yake kufanya kuhang. Kwa hiyo Mpanzu yuko sana ndani ya nini ya Simba, na tayari Mpanzu amesharudi katika ubora wake. Mpanzu alikutwa na matatizo makali. Hata wewe ukifiwa na mtoto wako, akili yako hata ikamera utosahau, hata sehemu ya kubonyezea starting hapo. Umeelewa? Ndio kilichomkuta Mpanzu, ndio maana alipotea, lakini sasa hivi kisaikolojia akili yake ishafanya nini, ishaanza kurudi. Sasa hivi anaendelea kufanya kazi yake ya kuitumikia timu ya Simba.
Walisema ana mapenzi na timu nyingine. Vipi kwa sasa unamzungumziaje?
Ni propaganda tu za kumtoa mchezaji mchezoni. Zile ni propaganda za kumtoa mchezaji mchezoni. Mpanzu ni Simba, yule ni mchezaji wa Simba, mchezaji hana club.
Wanasema nyota ya Chama iko Simba, akitoka nyota yake inazimika. Wewe unathibitisha kauli hii?
Mimi nilishawaambia kwamba nyie mliiba simu, mliiba iPhone. iPhone ukishaiba Apple ID unakuwa hauna, anayo mwenye simu yake. Kwa hiyo wale waliiba Apple ID na ni Apple, simu ya Apple, lakini ID hawana. Kwa hiyo akawa wameiba kopo wameliweka. Lakini mwisho wa siku mwenye simu yake kaiona, kati ya Apple ID anaendelea kuitumia. Yule ndo Chama, Chama zeki. Ndo kwanza anazidi, umri unazidi kurudi chini. Sasa hivi ana miaka 17.
Chama akiwa Simba anakuwa bora zaidi kuliko akienda timu nyingine, ni kweli?
Aina ya mfumo wa mpira tunaocheza.
Mfumo wa Simba.
Pasi nyingi. Lakini sio ile bubu mkimbizane tu mkimbizane, Chama huwezi kumuona. Chama chezeni mpira, chezeni pasi. Pikeni biliani, Chama utamuona. Lakini Chama huwezi ukamchezesha mpira Tanganyika mpulule mkimbizane. Chama huwezi kumjua.
Sasa kuelekea Mei 3 mara baada ya dabi ya Muungano Cup mnakwenda Mei 3 Meja Jenerali Isamuhyo GB 64. Kuwa na dabi mbili ndani ya siku chache kweli kweli, tarehe 29 ndani ya siku 10 dabi mbili. Haitawapa shida mnyama Simba, na unaizungumziaje?
Sisi hawezi katupa shida. Kwanza mechi ya pili tuko nyumbani. Sawa, tuko nyumbani. Alafu hii mechi ya kwanza vile vile. Mimi nadhani itaenda kutengeneza game intensity kuelekea kwenye mechi ijayo. Tutaenda kugundua makosa yao na tutaenda kuyatumia makosa yao kwenye ligi. Mechi zote hizi anachapika. Sisi tuko vizuri. Sisi maboresho ya dirisha dogo yamelipa.
Unaona makocha wao walikuwa wanawafuatilia vizuri mbinu zote.
Hakuna lolote, wamekaa pale juu wenyewe wamechanganyikiwa. Wewe unaisoma Simba. Simba anasomeka. Mwalimu mwenyewe asomeki, yule Steven Barker. Wewe umeenda pale utatarajia, watu wengi walitarajia Simba atachezesha full kikosi. Lakini Simba katuliza baadhi ya wachezaji, kaweka pembeni.
Hivi ila unaiona ukushtuka?
Wala mimi sikushtuka. Mimi najua mwalimu ana kitu gani anachokifanya. Mimi nachoangalia sababu wachezaji wapo. Mimi sikushtuka. Lakini kwa kusema wale makocha wao wamekuja kutusoma pale, hawana hata kuchambulia. Yule Steven Barker ana mbinu nyingi sana yule mwalimu.
Sawa, kuna haja pengine ya makocha amini marefali kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Mei 3 sasa kutoka nje ya Tanzania au pengine waendelee wa hapa hapa Tanzania?
Mimi nadhani wachezeshe tu hawa marefa wetu. Marefa nje wenyewe wakija nao vivyo wanakuja na maelekezo yale yale. Mtu akishajua refa anatoka Misri anamwahi. Unajua huyu jamaa sasa hivi Yesu yuko kwa kafu kule. Kwa hiyo kuna vitu vingi anavijua. Anaweza akajua kabla akaja akatufanyia nini huyu jamaa. Mfano yule refa aliyokuja ile mechi ya dabi ile ya Misri tulofungwa 2-2. Ile penalti sio penalti lakini kafunika. Kwa hiyo hawana tofauti, marefa wote duniani mimi naona kama wanafanana. Na ndio maana VAR zimeanzia huko huko kwao. Refa yote si atakaochezesha, sisi tunachoangalia ubora wa kikosi chetu.
Pengine Kayoko vipi Kayoko?
Yule mwendasimu yule hafai. Kayoko hafai.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa mnyama Simba sasa GB 64 na hatujamaliza. Unakwenda Zanzibar?
Zanzibar mimi naenda kesho, naondoka. Kesho naenda Zanzibar.
Uko full mkoko vizuri kabisa.
Full mkoko, niko full. Tena naondoka na ndege. Msimu naondoka na ndege.
Kaisile kafanya yake.
Kaisile Deus Mwamba. Ananipeleka na ndege kuelekea wapi? Kuelekea Zanzibar. Umeelewa bwana? Yule ni Mwamba, tajiri moja, tajiri kubwa, fanya biashara mkubwa. Deus Kaisile lazima afanye yake Mwamba, niondoke na ndege nielekee wapi? Nielekee Zanzibar. Mimi sina wasiwasi, mimi nina mabosi. Kuna Mwamba Jairuti vile vile. Yaani chochote nitakachoamua mimi naelekea Zanzibar, sina wasiwasi na mabosi zangu.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa mnyama Simba.
Na vile vile nimemsahau, kuna bosi wangu mwingine, mzee mwenye Azim Dewji. Vile vile lazima afanye kwake Mwamba, nielekee Zanzibar. Mimi sina wasiwasi. Mzee aliyetupeleka nini? Aliyetupeleka katika mashindano ya CAF 1993. Ni kipenzi chake mimi. Ilikuwa finali mpaka timu imefika finali. Azim Dewji ana baya. Ana baya.
Shukrani sana.
Asante sana.